Mfumo usio sahihi wa kuongeza spidi ya mapato. Mfumo usio sahihi wa kuongeza spidi ya mapato au kipato katika game la pesa. Kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kuona, mpendwa msikilizaji, kinachotofautisha wanaosonga mbele kimapato na wasiosonga mbele kimapato ni spidi, ni spidi ya uzalishaji, ni spidi ya kufanya vitu ambavyo vinaingiza fedha, ni spidi ya kufanya mambo katika game la pesa. Tumekwisha kuona katika ulimwengu wa biashara unaoundwa na makundi manne, yaani waajiriwa, waliojiajiri kundi la pili, wafanyabiashara na wawekezaji. Tumekwisha kuona kwamba wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji, kinachowatofautisha sana na waajiriwa au mtu aliyejiajiri anayefanya biashara ndogo ndogo ni spidi ya kufanya mambo. Mfanyabiashara mkubwa anafanya mambo kwa spidi kubwa, wakati mfanyabiashara mdogo au mwajiriwa hana spidi, au spidi yake ile ambayo tumeona inaitwa leverage kwa lugha ya kitaalamu ina limiti, ina kikomo, na ndiyo maana anazalisha kidogo na kidogo zaidi. Na kama tulivyoona kwamba spidi ni kufanya jambo kubwa kwa kutumia jambo dogo, ni kufanya kikubwa kwa kutumia kidogo kidogo ulicho nacho. Hiyo ndio inayotofautisha wingi wa kipato ambacho unaweza kuingiza. Sasa ninalotaka kuendelea kutilia mkazo asubuhi ya leo kwamba kila mtu anaweza akaongeza spidi ya uzalishaji. Inategemea ni kwa namna gani unashughulisha akili yako. Wale wanaofanikiwa katika game la pesa ni wale ambao wameshughulisha akili kuona namna ya kuongeza spidi ya uzalishaji, na ili kila mtu ana uwezo nalo, lakini shida inakuja, tunashughulisha akili zetu katika mambo gani? Kwa bahati mbaya, wengi sana katika jamii wamekuwa ni maskini, wamekuwa na matatizo ya kifedha. Inawezekana ni wewe umekuwa na matatizo ya kifedha kwa sababu hushughulishi akili yako katika namna ya kuongeza spidi ya kuzalisha kipato chako, na badala yake umekuwa ukishughulisha akili yako katika mambo ya upuuzi. Mimi ninaita mambo ya upuuzi. Sasa ni lazima ufike hatua utulie, alafu ufikirie, ninafanya mambo ya kipuuzi au ninashughulisha akili katika kuongeza spidi ya kuingiza kipato? Ni mambo gani ambayo tumekuwa tukijishughulisha nayo ya kipuuzi? Nitoe mifano michache. Jopo kubwa la watu katika jamii yetu wamekuwa wakijishughulisha na vitu ambavyo havina faida ya kuwaongezea maarifa, wala havina faida ya kuwaongezeshea uzalishaji, havina faida ya kuwaongezea ujuzi, havina faida ya kuwaongezea kipato. Na hivyo wamekuwa wakivitumia katika muda wao wanaokuwa free, kwa kusema kwamba tunaenda tunastarehe kidogo. Hivi nikuulize swali, Wewe una starehe hivi? Umeyaona matatizo ya kifedha ulionayo? Una raha gani wewe ya kustarehe? Unakuta mtu amemaliza kazi, ndio amemaliza kibarua. Kufanya kibarua sio shida, lakini hivi unawaza kufanya kibarua maisha yako yote? Unakuta mtu anasema leo kuna mechi ya timu A na timu B. Anasema hii ni starehe, ni lazima niweze kuwa na muda wa starehe. Starehe hata bili ya umeme hauwezi kulipa nyumbani kwako, watoto wanadaiwa ada. Angalia makochi unayoyakalia. Hivi ni muda wa kwenda kufanya starehe kwenye baa au kwenye kilabu, kwenda kuangalia mechi Manchester United na Liverpool? Muda huo wenzako ambao wanasonga mbele kimapato wanautumia kuweza kujifunza na kufikiria na kupangilia mambo ambayo yanaweza yakawaongeza spidi. Ninasema hivi vitu tunavyofanya ni vya kijinga na ni lazima tuweze kufikia hatua tuweze kubadilika, kwa sababu havina faida, havina mchango wa kuongeza spidi katika maisha yetu. Na watu maskini kwa sehemu kubwa wamekuwa wakishughulika na mambo ya upuuzi. Mtu anashughulika na kuangalia mechi. Mtu muda ambao angeweza kutafakari vitu vya kuongeza spidi, amekaa anaangalia muziki, anaangalia bonanza. Sasa unisikilize kwa makini asubuhi ya leo. Nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, unajishughulisha na mambo ya upuuzi. Mwandishi mmoja wa maandiko matakatifu nampenda Suleimani anasema ni ubatili na kujilisha upepo. Unajishughulisha na mambo ambayo ni ubatili na kujilisha upepo. Unakuta mtu muda ambao angekuwa free kufanya vitu vya maana, ameona kuna project fulani ya kufanya, hana fedha, hana uwezo wa kuifanya. Badala ya kutumia muda huo kutafakari kwamba nitafanikishaje swala la kuifanya ile project. Usizani wote wanaofanya mambo makubwa walikuwa na uwezo nayo. Lakini walitumia muda wao ambao wako huru, wako free, kushughulisha ubongo, kushughulisha akili, kusumbua akili. Kinachotofautisha wale ambao wana spidi na wale ambao hawana spidi ni namna ambavyo tunashughulisha akili. Sasa maskini wengi kama wewe, usiseme na kutukana, ila na kuamsha akili na kuamsha ubongo. Ukiwa na muda ambao uko free, unaenda kuangalia mechi ya mashetani wekundu na Liverpool. Huo ni upuuzi. Wenzako unaoenda kuwaangalia, huo ni mfumo wao wa kuongeza spidi ya mapato. Unaishia tu kushangilia, tumemchukua mchezaji fulani ambaye tunamlipa $50,000 kwa lisali moja. Upuuzi! Yule ni mwanaume. Mwanaume mwenzako ana familia yake, ameshughulisha ubongo, anaingiza $50,000 kwa lisaa. Wewe unaishia kumshabikia, hauingizi hata shilingi, familia yako ina njaa, mnashindia ugali na maharage wiki nzima kwa sababu unajishughulisha na upuuzi. Ni lazima ufikie hatua uamke. Lazima ufikie hatua uamke. Kutumia muda kufanya mambo ambayo hayaongezi spidi ya mapato, hayakufanyi ukae vizuri katika game la pesa, ni upuuzi. Unakuta mtu anaenda kuzunguka mjini, Anasema napoteza poteza muda. Upuuzi. Watu wanaosonga mbele kimapato hawana muda wa kupoteza. Kupoteza muda ni upuuzi na ujinga na kukosa akili. Amsha akili yako, amka, chemsha ubongo. Unakuta mtu mzima na akili zake na kitambi cha umaskini anaenda kukaa kwenye benchi, anaangalia mechi saa zima, masaa mawili, badala ya kufanya starehe za maana zitakazomfanya asonge mbele kimapato, anafanya starehe za kipuuzi. Anaenda kunywa pombe, inazidi kukuongezea umaskini. Ni upuuzi. Hiyo hela ambayo unaitumia kunywea pombe ungeitumia kuwekeza, leo ungekuwa uko mbali kimapato. Shida ni nini? Unatumia muda wako kwenye mambo ya kipuuzi. Mtu na akili zake timamu unakuta ametingwa, amekaa kwenye banda, amelipia hela ya kuangalia TV, kuangalia movie ya ngumi, na umaskini wake uliomjaa, amekaa ametingwa, anashangilia hey, hey, hey. Ni upuuzi. Hivi unashangilia, umeona matatizo ulionayo? Umeangalia kitanda unacholalia? Umeangalia kiatu ulichovaa? Angalia suruali ulioivaa, angalia makochi unayokalia. Tumia muda wako kushughulisha ubongo. Sumbua akili, sumbua akili, sumbua akili. Hivi vitu vyote tunavyovifanya ni kwa sababu tumetumia muda ambao tuko free kusumbua akili, kujifunza. Zipo njia maelfu za uzalishaji. Tumia muda wako ambao uko free kujifunza hizo njia. Tumia muda wako ambao uko free kuakwaya, kutafuta marafiki ambao watakufanya kusonga mbele. Sio rafiki anayekuambia twende tukaangalie mechi. Upuuzi, ni upuuzi. Kwa kadri unavyoshughulisha ubongo wako kufanya vitu vya maana, ndivyo unavyotengeneza matokeo chanya katika maisha yako. Nina rafiki yangu, mojawapo ya marafiki zangu ambaye waliniinspire sana. Anatengeneza mashine zaidi ya aina 15. Mashine za kutengeneza sabuni za miche, mashine za shampoo kutengeneza sabuni za maji, mashine ya kukanda mikate. Jana nilikuwa naangalia, sasa hivi amevumbua mashine ambayo ina uwezo wa kukanda pishi la unga wa mkate au wa mandazi kilo 50 kwa wakati mmoja. Nilipojaribu kuangalia mtindo wa maisha yake, hana muda wa mambo ya kipuuzi. Yule jamaa ni mzee wa kanisa. Ni mzee wa kanisa. Kama haumkuti yupo kwenye mambo ya kanisa, haumkuti kwenye upuuzi wa kuangalia mechi na kukaa kwenye viti kunywa pombe. Pombe inakupeleka wapi? Muda wake mwingi akiwa free anatumia kushughulisha ubongo. Ana wateja ambao wanakuja wanamchallenge. Mashine nyingi amejua kuzitengeneza, si kwa sababu alisomea chuo. Na hii ndio inayotupa limit wengi, kwa sababu elimu yetu haijaongezewa kasi. Tunaongezeaje kasi elimu yetu? Kile ulichoishia kusoma shuleni au chuoni hakitoshi kukufanya uweze kusonga mbele kimapato. Hakiwezi kufanya usonge mbele. Katika somo linalofuata nitazungumzia aina tatu za elimu. Lakini huyu ndugu Kwanza chuo kikuu alifeli, alisoma University of Dar es Salaam. Wakati profesa anamfundisha formula ya kutengeneza sabuni, alimuuliza swali, nikijifunza hii formula nitaweza kutengeneza sabuni? Akamwambia hapana, tunajifunza tu ili ufundishe. Akasema mimi sijaja kupoteza muda huo kujifunza tu formula, nataka nijue kutengeneza sabuni. Kwa hiyo muda wake mwingi sasa hivi anatengeneza sabuni kama za jamaa. Kwa nini? Muda wake mwingi anaokuwa free anajifunza ni namna gani nitafanya kitu, nitatengeneza mashine ambayo mteja wangu anahitaji. Sasa hivi yuko pale anapoishi, aliwaita maengineer, alienda kutafuta fursa kwenye wizara ya viwanda inayoshughulika na viwanda. Waziri mwenye dhamana akampa jopo la mainjinia, wakamuuliza elimu yako imeishia kiwango gani? Aliishiaga diploma tu, tena ya ualimu, sio ya uinjinia. Chuo alifeli, chuo kikuu akadisco. Wakamuuliza unatengeneza mashine za aina ngapi? Sema natengeneza incubator ya kutotolesha vifaranga, natengeneza mashine inayotengeneza miche ya sabuni kama ya jamaa, natengeneza mashine zinazotengeneza tambi, natengeneza mashine ya sabuni ya maji, ninatengeneza mashine ya kukanda mikate, ninatengeneza majiko makubwa ya gesi. Alitaja mashine nyingi. Wale mainjinia wakaanza kucheka, wakasema huwezi ukatengeneza vitu vyote hivi. Walipofika nyumbani kwake wakashangaa, huyu bwana muda ambao yuko free anasumbua akili. Ukiona ana makaratasi pale kuchora ramani za mashine, ana search kwenye mtandao na kuona nitafanyaje hii shughuli. Tumia muda wako ambao uko free kufanya vitu vya maana na sio vitu vya kipuuzi. Acha kuwashangilia wanaume wenzio wanaingiza hela, wewe jua kali mpaka mfukoni. Badilika, badilisha mtazamo wako, badilisha namna unavyotumia muda wako ambao uko free. Jishughulishe na starehe zenye maana. Zipo starehe za kipuuzi na zipo starehe za msingi, starehe za maana. Nikutakie majukumu mema mpendwa msikilizaji. Pole sana, najua leo naweza nikawa nimekukwaza, lakini imeze, hata kama chungu itakutibu. Ulikuwa nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba zangu za simu 0754202021. Na kwa wewe ambaye haujapata vipindi vingine, ingia kwenye mtandao wa YouTube, kliki Petro Tumaini, utapata vipindi kama hivi vingi nilivyoviposti. Subscribe pale, vipindi vingi vitakavyoendelea kuja utakuwa ukivipata moja kwa moja. Acha kusubscribe kwenye mitandao ya kipuuzi, mitandao ya mpira, mitandao ya ngono na mitandao ya starehe nyingine za kipuuzi, kufuatilia habari za wasanii ambazo hazikuingizii kitu chochote. Asante sana.